Haleluya. Jinsi tulivyoahidiwa kwamba hii wiki na hii mwezi
Nga bwe twagambibwa nti eno wiiki mu guno omwezi tugenda kusoma nnyo ku kubatiza.
tutajifunza juu ya ubatizo. Amina. Ubatizo
Ekintu kye bayita okubatiza
ndio yenye tunaanza nayo.
kye tutandise nakyo.
Me hii neno ubatizo inatembea zaidi sana na habari njema.
Ekigambo okubatiza kitambula nnyo n'amawulire amasufu oba amawulire amalungi.
Amina. Hakuwezi kuwa ubatizo na hapakukuwa habari njema ama injili, sababu kwenye kuko injili, ile injili inapenya roho za watu.
Tewayinza kuba kubatiza nga tewabadde mawulire malungi oba enjiri. Buli awali enjiri, enjiri eyo ekwata ku mitima gy'abantu, bw'ekuba emitima gy'abantu, omuntu oyo ne yeekuba n'atuuka okukuba siteepu.
Ikisha penya mioyo za watu, pale watu wanafikia kukata hatua, na akimaliza kukata hatua, sasa tunaenda ku step ya ngapi ya kubatiza.
Bw'ateekinga siteepu, tudda ku siteepu ey'okumubatiza.
Haleluya! Ni kusema nini?
Kitegeeza nti
Tutatembea na teme yenyewe nasema habari njema pamoja na ubatizo.
tutambula n'ekigambo ekigamba amawulire amalungi wamu n'okubatiza.
Haleluya! Kama itakula mwaka haina problem, tutaifundisha karibuni wote, kila mwenye Mungu atagawia neema ya kuifundisha habari njema pamoja na nini?
Oba kitwala omwaka, tekirina buzibu, tugenda kiyigiriza buli kaseera ekisa we tukifuna, amawulire amalungi n'okubatiza.
Na ubatizo. Sasa ubatizo ni nini?
Okubatiza kye ki?
Ubatizo kwa sehemu kidogo
Okubatiza mu kutema mu bumpi y'embeera
ni hali ya kuingizwa ndani ya maji.
okubbikiza omuntu mu mazzi,
Haleluya! Kuingizwa wapi?
omuntu okumubbiza munda, gwe wenna n'obulira mu mazzi munda, olwo ate ne bamala ne bakuggyayo, ne bamala ne bakuggyayo.
Ndani kabisa, we yote usionekane tena, na unatosha tena ama unatoka tena. Hii inaitwa ubatizo.
Ekyo kye bayita okubatiza.
Haleluya! Na hii ubatizo mara mingi ni kitu yenye inaongelewa ndani ya terme ya kimwili, inaonekana kimwili,
Ate okubatiza kuno emirundi egisinga mu kukyogera mu mbeera y'omubiri oba mu kulabika kw'omubiri,
lakini sio kitu ya kimwili, sababu ubatizo ni kitu cha kiroho.
si kintu kya maaso kulaba mubiri, kubanga okubatiza kintu kya mwoyo nnyo.
Amina. Ubatizo kama tunaingia ndani ya maji, tunaingia kimwili.
Okubatiza we tuyingira mu mazzi, tuyingira mu mbeera y'omubiri.
Amina.
Amiina.
Lakini efe yake ama matokeo yake
Naye ebigendererwa byakyo
inatokea ni ndani ya roho.
kiviira ddala mu mwoyo.
Amina.
Amiina.
Haleluya. Hakuna maneno ya Mungu yenye tunaweza tukaongelea yenye itabakia kimwili sapusa, haiko.
Tewali bigambo bya Katonda bye tuyinza okwogerako ebigenda okusigala mubiri mirembe gyonna, naye buli kigambo kya Katonda
Lakini kila neno ya Mungu inaanza, inaweza kuwa na namna ya kimwili, lakini ndani yake na iko na matokeo ya kiroho.
kiyinza okuba mu embeera y'omubiri, naye gye biggweera nga kirina ebibala by'omwoyo.
Sasa hii ubatizo leo ndio tunaisikia kwamba ni ubatizo,
Okubatiza kuno leero lwe tuwulidde nti kubatiza, naye okuviira ddala ekintu kuno okubatiza kyaliwo naye nga tekirina linnya kubatiza,
lakini tangu zamani hii neno ilikuwa na haina hii jina. Haleluya! Haikuwa na jina ya ubatizo, lakini ile sisteme ya kuingia ndani ya maji ilikuwa inaexiste.
nga tebannaba kiyita kubatiza, naye ekikolwa ekyo kyaliwo okuviira ddala mabega.
Maprofeti waliiutilize, makuhani waliitumia na wakafanya nayo kazi, lakini ile kazi yenye walikuwa nafanya inaonekana mwili, ilikuwa na saa matunda yake ndani ya roho.
Baprofets baakikozesanga, bakabona baakikozesanga ne bakola ekikolwa ekyo, naye omulimu ogwo mu mbeera y'omubiri kyali kizaala ebibala ate bya mwoyo.
Amina. Iko mfano, Mungu anaambia Musa, mtu yeyote mwenye ataonekana iko na ukoma mutamtakasa kwa nini?
Okulabirako, Katonda n'agamba Musa, omuntu yenna anaaba n'obugenge munaamutukuza mutya?
Haleluya. Mutamtakasa kwa nini?
Muntu munaamutukuza naki?
Kwa maji.
Mu mazzi.
Na daire, wakati nilikuwa nasoma hii habari ya Walawi na hii hesabu, niliona sawa iko kitu kenye kinafanana uchawi.
Bwe nali nsoma olugero luno mu Levi, kyalinga kugamba ekintu ekirabika ng'ekyobulogo.
Amina. Inafanana uchawi, lakini sio nini?
Kyali ekikolwa ekirabika ekyobulogo, naye ng'ate si kikolwa kya bulogo, kubanga omuntu aba n'obugenge oba nga mulwadde,
Uchawi. Sababu kumbuka, Mungu inasema mtu akikuwa na ukoma ama kikwekwe, hii matenya tondati kukichwa, ule mtu batamukamata banampeleka kubahari.
ebyo ebibeera ku mutwe, omuntu oyo nga bamutwala ku nnyanja, ne mukwata ebinyonyi bibiri ebitukuvu,
Munakamata ndege mbili zenye ziko safi, munakata Ile moya mnamwaga kwayo damu, na mkisha mwaga kwayo damu mnaachilia moya inaruka, na moya mnamwaga ndani ya nini?
Emu ne muyiwa omusaayi, bwe muyiwako omusaayi emu n'ebuuka, emu ne mugisuula mu nnyanja.
Ya bahari. Kisha ule mtu mnamuingiza naye ndani ya nini?
Omuntu oyo ne mumubbiza mu mazzi.
Haiko buchawi ya nguvu hivi.
Obwo si bulongosi mu mbeera y'okulaba mu maaso, naye ng'obulogo bwa Katonda.
Amina. Ni uchawi ya nini? Ya kimungu. Haleluya. Usishangale.
Teweewuunya, Katonda ayinza okugamba ebintu mu mbeera y'obuntu ng'ogamba naye aa, ng'ate mu butuufu tebitegeerekeka, naye nga mu mbeera y'obwakatonda nga birina sense ey'amaanyi Katonda gy'ayagala.
Mungu anaweza kwambia vitu vyenye unasantire kama no, hivi havieleweki, na kweli vitakuwa na vifanye nini? Havieleweki kwako, lakini ndani ya Mungu na viko vinachunga sens propre yenye Mungu anataka. Haleluya, amina. Ukisoma ndani ya kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza na mstari wa 16, Isaya kunasema mutakase roho zenu.
Bw'osoma mu Isaya, Isaya essuula esooka 16, Isaya essuula esooka 16, mutukuze emyoyo gyammwe,
Haleluya. Mutakase nini?
mutukuze emitima, mugitukuza naki?
Banatakasaka na nini? Na maji.
N'amazzi.
Haleluya.
Isaya, tusoma mu
Marko, tusome kitabu ya Marko 16 na mstari wake wa 14 mpaka 16.
Mark 16, Mark 16, Mala Yesu
Mbele hajapanda kurudia mbinguni, siku yake ya mwisho, saa yake ya mwisho yenye alikuwa nayo pamoja na mitume, baada ya kufa na kufufuka, alipomaliza kazi alianza kuonekana kwa mitume, na hii ilikuwa faze yake ya mwisho.
ng'atanaba kugenda mu ggulu, olunaku lwe olusembayo, akaseera ke akasembayo ke yalina n'abayigirizwa be nga tannaba kufa n'okuzuukira, bwe yamala omulimu n'alabika eri abayigirizwa. Mu kaali akaseera ke akasembayo, byali ebigambo bye ebisiibula.
Hii ilikuwa maneno yake ya kuagana. Oh, haleluya! Ninakumbuka maneno ya kuagana.
Nzijukira ebigambo by'okusiibula.
Watu wenye biko wanataka achana, wengine kunaenda nchi ya mbali na mwingine anaenda nchi ya mbali, wanakuwa na maneno zenye wanaongea ya mwisho, na ile maneno ya mwisho inabakiaka ndani ya roho ya mtu kila wakati anakuwa anaikumbuka.
Abantu abagenda okusiibula, ng'omulala agenda wala nnyo, ng'omulala agenda bagenda kutuuka, balina ebigambo bye boogera ebisembayo. Ebigambo ebyo nga beesiibula bisigala mu mutima gw'omuntu, nga olina okubijjukira.
Haleluya! Tutoshe hii siku za leo zenye kusha kwa masimu juu, hata kama ukienda unaona mtu ashawasha simu asha kukokota, munaongea na Mungu naonana.
Tujjako ebiseera bya leero, twafuuka b'amasimu, ne w'ogenda social media ebeerawo, ne mweraba ku Skype oba Zoom.
Amina. Lakini ile wakati za zamani simu ilikuwa haiko, mtu kuongea inafaa barua, na barua kufika kwenye mtu iko inaweza peleka miaka.
Naye mu biseera biri eby'edda essimu teyaliiwo, ng'omuntu okwogera naye nga mulina owandiika ebbaluwa, ebbaluwa okutuuka omuntu w'ali nga kiyinza n'okutwala emyaka ebbaluwa eyo okutuuka.
Haleluya. Sasa Yesu akaona mbele mimi nirudie, na safari ya kwenye mimi naenda iko mrefu sana, tutakuwa na distance na hawa watu, acha niwapatuongee maneno ya mwisho.
Olwo Yesu n'alaba nga sinnaba kugenda mu ggulu, olugendo gye ŋŋenda luwanvu nnyo, wagenda kubawo distance n'abantu bano, leka twogere ebigambo ebisemba.
Haleluya. Maneno ya mwisho iko na nguvu sana.
Akasembo biba n'ebigambo nga byamaanyi nnyo.
Amina. Maneno ya mwisho iko na uwezo hata kuliko maneno ya kwanza.
Ebigambo ebyo ebisembayo biba n'obuyinza nga bisinga n'ebyo ebyasooka.
Kumbuka butongozi yako ya mwisho yenyewe balikutongozaka.
Jjukira nga bakukwana oba ng'okwana,
Ya kwanza walikwambiaka tu mimi nakupenda.
baakugamba nti nkwagala,
Amina. Mesi kwenye lifika wanakwambia kusema nitafanya na wewe harusi.
naye olunaku lwe baakusaba okukuwasa wawulira wawulira otya ku kiri nga bagamba nti bakwagala oba okukusaba?
Ulisikiaka ile ya yeye par rapport na ile ya kwanza. Amina. Akose ba mama biko humu.
Kirabika bamaama tebali muno, tebabitegeera.
Tuelezee. Amuko humu.
Temuli muno oba tebabakwana oba
Abakwatongozaka. Batatezo bali bapataniaka ama iko aye.
ebigambo bye babakwana oba
Haleluya. Ile neno ya mwisho,
ebyo ebigambo ebisembayo ebyo birina engeri gye bikwata ku muntu.
nitakuoa. Unaikalaka unaenda jiuliza, anasema kweli ama iko tu muteatre?
Obiwulira n'ogamba oba yaŋŋambye kino, nga buli w'okijjukira
Eske hii yenye iko nasema ataweza kuifikizia ama biko aye?
naye anaakituusa kino ekigambo kye yaŋŋambye oba nedda?
Huyu haiko ananidanganya na fulani nesi aliongeaka kia sawa na hiki.
Ono tampeera naye gundi lwaki yaŋŋamba kino?
Haleluya. Kama ushakasikia maneno ya sawa na ile maneno zinapishana na watu nao wanafanya nini?
Bw'oba nga wawulirako ebigambo bwe bityo, ebigambo byawukana n'abantu bakola ki?
Wanapishana.
Baawukana.
Nani alikwambia maneno ya mwisho?
Ani yagamba ebigambo ebisembayo?
Yesu maneno yake ya mwisho hapa, wakati iko na aga kanisa, anabambia leo, leo mimi nabatuma mwende mufanye nini?
Yesu wano ebigambo bye ebisembayo wano ng'ala anasiibula abagamba leero olunaku olwaleero mbatuma mugende mukole ki?
Muhubiri habari gani?
Mubuulire amawulire amalungi, amawulire amalungi eri amawanga.
Habari njema kwa mataifa. Eske uko na hubiri?
Nga
Roho yako.
Va mu kutunuulira nze, kebera omutima gwo.
Eske hii maneno ya mwisho ilipata nafasi ndani yako?
Ebigambo ebyo ebyasembayo byafuna ekifo mu mutima gwo
Na kama ikupata nafasi, ni raison ni nini?
oba tebyafuna kifo mu mutima gwo?
Sababu gani hii maneno haikupata nafasi?
Nsonga eri ki?
Eske ulipenda ule mwanaume?
Omwami oyo wamwagala olw'ebigambo bye ebisembayo bye bino.
Juu maneno yake ya mwisho njoo hii. Njoo hii. Ukifanya hivi nitakupiga mbeta.
Bw'okola bw'otyo olwo nga nkuba empeta.
Haleluya. Ukihubiri habari njema nitakupiga nini?
Bw'obuulira amawulire anakukuba empeta.
Bana kutongozaka kule nje mara ovyo.
Bakukwana kyere wabweru eyo.
Me hakuna siku yenyewe unaweza ambia ule mwanaume, bwana mimi nataka ukie kwanza twende tuombe.
Tewali lunaku lw'ogamba musajja njagala tugendeko tusabe,
Hakuna. Basi na wewe fulani.
naye naawe
Maneno ya kwenda na kia kucheza cheza.
nze saagala byakunsaagirasaagira.
Kucheza. Mwanaume anacheza.
Omwami asaagasaaga.
Wanasema mwanaume achezake na neno.
Omusajja tasaagira mu bigambo, asaagisa miti.
Anachezaka na miti. Haleluya. Amina. Ule ike nakwambia nakupenda, simulete.
Oyo akugamba nti nkwagala, lwaki tomuleeta?
Mulete kwa Kristo.
Lwaki tomuleeta ku Kristo omulage Yesu?
Umuoneshe Yesu. Haleluya. Mwanamke Msamaria wakati alikutana naka na Yesu, akaona Yesu anamupiga morale, anakuwa na verbe za kuzidi wanaume wenyewe kutanana nao.
Omukyala Omusamaliya bwe yasisinkana Yesu n'alaba nti Yesu yalina vibe y'amaanyi.
Kwa mwisho Yesu anamwambia, enda unitie sasa wale wanaume.
Yesu n'amugamba, genda ompite abasajja abo.
Hakungoyaka, kwa sababu Yesu alisemaka na wasita iko wapi?
Teyalinda, olw'ensonga nti Yesu yayogera n'owomukaaga gy'ali mu nnyumba yo.
Ndani ya nyumba yako. Alianzia kuwapi? Ndani ya nyumba yake.
Yasookera wa? Wali yali mu nnyumba we yalekayo.
Bana kuto usifikirie kama hata ushakaolewa tu, kuna hiyo kwa gizi bana batongozaka hata ushakaolewa.
Tukimanyi nti babakwana, teweekwekakweka.
Banaume abiba kusema ushakaolewa, ile kuolewa ni yako na bwanako kule.
Abasajja ebyo tebabimanyi oba wafumbirwa, yakusalako n'akukwana
Yeye atakutongoza tu. Haleluya. Amina. Ama suli shakaisha.
oba byaggwawo.
Na bagarso ya humu nao basi yake haya.
N'abasajja ba muno abavubuka tebaswala, n'okwana n'okwana naye nga tewali gw'oleeta ku kyaki.
Unatongoza, unatongoza mimi hata msika moya kumuleta kwa Kristo haiko. Waku mwenyewe kuse jano anza katongoza juu siku ile ataletaka. Amina.
Amiina.
Msiende tutongozea badelila.
Muleme kugenda tukwanira abaderira
Mubatongoze mwalete kwa Kristo, hapana kuenda nabo nje ya mapenzi ya Mungu.
ne mugenda nabo ewabweru.
Sema amina.
Gamba nti amiina.
Yesu sasa akasema, wakati mnahubiri habari njema, kila atakayeamini
Yesu n'abagamba, lw'owulira ekigambo ekirungi, oyo yenna anakkiriza
afanye nini?
akola atya?
Abatizwe.
Abatizibwe.
S'il vous plaît, ule muache.
Takkiriza muleke, sigamba nti muleke,
Achane na mtu mwenye kuamini, usimpeleke baharini.
oleme kumutwala mu nnyanja, mulinde asooke akkirize, kubanga abantu abatakkiriza be babeera omugugu eri ekkanisa.
Ngoja mpaka amini, kwa sababu hawa watu wenyewe waamini ndio wako wanakuwa mzigo juu ya kanisa. Ndio unaona watu wakati mmoja Nzambe niko pale yule pale Mkisenyi, tulikuwa pale na pastere huyu.
Kyova olaba abantu nga tukyaliyo mu Kisenyi, waliwo pasita bamuyita omugenzi Kitoko, omugenzi Kitoko,
Amina. Unasikia ubati ngande na beti zako.
ng'agamba ani yabatiza ono?
Brebis ngao. Brebis ngao. Amina. Anasema ni kondoo ya.
Eno endiga yange nze yagibatiza, nze yabatiza abaana bange, eno ndiga yange eno nze yagibatiza.
Hii ndio nilibatiza huko. Kondoo yangu hii. Haleluya. Kondoo ya nani?
Nti ng'agamba nti endiga y'ani?
Sasa ule hata ule mtu aliamini ama hakuamini, yeye atambeba tu ndani ya nini?
Omuntu oyo ne bw'aba nga yakkiriza oba teyakkiriza, ye ajja mutwala mu mazzi olw'ensonga ye akola ki?
Kitu anatafuta nini? Kondoo zake.
Anoonya endiga ze aweze.
Haleluya. Lakini sisi wana wa Mungu hatutafute kondoo zetu, lakini tunatafuta kondoo aliyepotea, tumrudishe ndani ya zizi, tumrudishe kwa Kristo.
Naye ffe abaana ba Katonda tetunoonya ndiga zaffe, naye tunoonya endiga eyali yabula tumukomyewo mu ffe, tumukomyewo eri Kristo, si aleme kuba mu ffe.
Hapana akuwe mali yetu. Na ndio maana unaona wapasteri Wakristo haiko Wakristo wa Mungu, lakini ni Wakristo wao.
Kyova abapasita abasinga ba Kristo si ba Katonda naye baabwe,
Wanawamanipulate jinsi wao wanataka.
Yesu Kristo. Na wengine wanasimama ndani ya maambukizo.
Abalala nabo ne bayimirira mu butamanya.
Ndio naona wapa pembeni ashasimama na wa pembeni yake nani ashasimama.
Alaba oli ayimiridde, n'owokumpi ayimiridde, n'alaba nga atayimiridde yaswala, olwo naye n'ayimirira, nange bantwale bambatize.
Wanaangalia huko ashasimama. Huko ashasimama. Naye mara moja anasema basi na mimi baende wanibatize. Wanamuuliza unabatizwa juu ya nini?
Ne bamubuuza, obatizwa ku lwaki?
Tena yako ikwake kwa kungoya pale pale.
Awo wennyini tebakubuuza.
Haleluya. Siku mlisimama mkanisa mukikuwa retard ni siku mbili.
Olunaku lwe muyimiridde bw'olwawo ziba ennaku 2.
Juu wanajua wakibaachilia mutakimbia.
Bakumanyi bwe bakuleka oyinza okwekuba, balina okwanguyira ne bakubatiza amangu ddala.
Bora muko kondoo zao. Toka kukua kondoo ya mtu, ingia ukue kondoo ya nani?
Si ndiga zaabwe, beera endiga yani?
Ya Yesu Kristo.
Eya Yesu Kristo.
Uamini, kwa sababu kama ukiamini utaokolewa.
Okkirize, bw'obanga okkiriza onaalokolebwa.
Some Matendo ya Mitume sura yake ni ya
Ebikolwa by'Abatume oba Acts
sura 8
essuula 8 Acts
na mstari wake
olunyiriri
tunaweza anza hata
tuyinza otandikira awo ku lunyiriri
35
35, 8 olunyiriri lwa 35
mpaka 38.
5 mpaka.
38.
mpaka 38.
Filipo
Philips
alifungua kinywa chake akaanza kwa maandiko yale yale akamhubiria habari njema ya Yesu.
yaggulawo akamwa ke n'abuulira amawulire amalungi aga Yesu.
Nao wakaendelea njiani, wakafika mahali pa maji. Naye towashi alisema, tazama maji, neno gani linalonizuiza
Olaba
Neno gani?
nisibatizwe? Filipo akasema, kama ukiamini kwa moyo wako wote unaweza. Akajibu akasema, ninaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Oh. Oh.
Akaamuru gari lisimame, wakatelemuka wote wawili ndani ya maji, Filipo na yule towashi, akambatiza.
Amina.
Kisha walipotoka katika maji, Roho ya Bwana akanyakua Filipo, naye towashi hakumwona tena.
Unaweza ukatia pale.
Amina.
Amen. Haleluya. Unaweza andika pia Matendo ya Mitume 16
oyinza okuwandiika Ebikolwa by'Abatume Acts 16 16
na mstari wake wa 30, 16 30 à 33.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
6 30.
Kisha akawaleta nje, akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa?
Haleluya.
Wakamwambia, amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako.
Amen.
Wakamwambia neno la Bwana pamoja nao wote waliokuwa ndani ya nyumba yake. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapiko yao, akabatizwa yeye na wote wa nyumba yake.
Amen.
Amina.
Amen. Haleluya. Haleluya. Eske tungali pamoja? Kama tungali pamoja tu mikono kwanza tia ili tuone. Haleluya. Hii ni habari ya Filipo na mtu wa Ethiopia. Huyu mtu wa Ethiopia alikuwa anatembeza gari yake na alikuwa anasoma kitabu. Biblia inasema kitabu cha nabii Isaya. Alikuwa iko na parti yenyewe alikuwa anasoma yenyewe ilikuwa naongea juu ya Yesu.
Yes.
Na ile nafasi ilikuwa iko inazungumza juu ya Yesu Kristo, lakini yeye na hafikiri kuelewa.
Naye yali tasobola.
Sasa Roho ya Mungu akamwambia Filipo, sogelea hii gari, kuna kondoo yangu hapa.
Omwoyo wa Mukama n'agamba Firipo, semberera ekigaali ekyo, waliwo endiga yange.
Haleluya! Hapana kondoo ya mtu, lakini kondoo ya nani?
Si endiga y'omuntu, naye endiga yani?
Ya Yesu Kristo.
Eya Yesu.
Akasogelea kile kigari, akakuta ule mtu, akamuuliza, unaelewa kwenye unasoma?
N'asemberera ekigaali ekyo, n'asanga omuntu oyo, n'amubuuza, otegeera by'osoma?
Huyu bwana akasema, nitaelewa je kama sina wa kunifasiria?
N'agamba, naategeera ntya nga sirina annyonnyola?
Filipo akaanza kumfasiria na akamwongelesha historia ya huyu mtu ya kwamba ni Yesu yeye mwenyewe ndio mwenye wiko wanaongea juu yake, na akamhubiri.
Firipo n'atandika omunnyonnyola, n'ayogera naye olugero lw'omuntu ono nti Yesu ye mwennyini gwe boogerako.
Baada ya kumhubiri, ule towashi akakubali.
N'amubuulira oluvannyuma lw'omubuulira, oyo towashi n'akkiriza.
Haleluya! Lakini kukubali yake alikuwa hayambia Filipo kama yeye amefanya nini,
Naye mu kukkiriza kwe yali tannaba gamba Firipusi
Hii ndio occasion kukua yako hapa ndani ya hii kisima ni occasion yako.
Opportunity, eno y'opportunity okubeerawo kwo mu kisima, opportunity yo.
Kama hujabatizwa, hii ni occasion uamini Yesu Kristo na ugeuke na uingie ubatiziwe kwa jina la nani?
Oba tewabatizibwa, eno chance yo okukkiriza Yesu ate okyuke oyingire okubatizibwa mu linnya lyani?
Haleluya. Filipo wakati walimwambia si maji njoo hii, ulisema juu ya maji, maji njoo hii.
Philips bwe bamugamba amazzi gaagano, bwe bagambye amazzi tewali birala bya ngero,
Hakuna tena vya mahistoria. Amina. Hakuna vya kwenda de gauche ya droite, maji njoo hii.
tekyali kudda wano, amazzi gaagano.
Filipo akajiréférer kuneno ya Yesu, atakayeamini.
Philips n'areferringa ku kigambo kya Yesu, yenna anakkiriza.
Akamuuliza, wewe na wewe umeamini?
N'amugamba, gwe wakkiriza?
Mie niliamini zamani, nipo na wewe hapa nishaamini zamani.
N'amugamba, nze nakkiriza dda, ndi wano naawe naye nakkiriza dda.
Yesu Kristo ni nani?
Yesu y'ani?
Ni mwana wa Mungu wa pekee.
Ye omwana wa Katonda.
Haleluya! Yesu Kristo ni mwana wa nani?
Yesu ye omwana wa Katonda yekka.
Mwana wa nani?
Omwana wani?
Haiko mwana wa Yosefu ama wa Maria, lakini iko mwana wa nani?
Si mwana wa Yosefu oba omwana wa Mariya, naye mwana wani?
Wa Mungu aliye hai.
Mwana wa Katonda omulamu.
Kisikia habari ya Yesu ndani ya ile Yohana, iko naombea wanafunzi yake, anasema wameamini yule uliyemtuma.
Bw'owulira olugero lwa Yesu mu Yokaana ng'ayogera n'abayigirizwa nti bakkiriza oyo gwe watuma,
Lakini Mungu nawaza lisia wame hapa wenyewe unaona wao wamemaliza kuamini yule ambao uliyefanya nini, uliyemtuma.
nti bano b'olaba bakkiriza oyo gwe wakola ki, oyo gwe watuma.
Sasa baba yangu, mimi nawaombea uwalinde na nani?
Kati taata wange, mbasabira obalinde obakuume n'oyo omulabe.
Na yule muovu. Haleluya, haleluya. Kama mtu ajiamini, kunakuwa kitu kipya, utapata vitu vipya ndani ya kuamini.
Omuntu wakkiriza wabeerawo ekiggya, ofuna ebipya mu kukkiriza.
Bwana naye hakuhesitate akasema nishaamini.
Teyaresistinga n'agamba nze nakkiriza oyo gwoyogerako ye mwana wa Katonda.
Ule mwenyewe tu kunazungumzia c'est vrai, ndio mwana wa Mungu. Filipo akasema njo yenyewe alifanyaka nini? Alisemaka atakayeamini.
Ye yagamba nti yenna anakkiriza gwe banaakola ki?
Njo mwenyewe tufanye nini? Tubatize.
Gwe balina okubatiza.
Ile maubatizo yenu ya Anglikani na seka sebeka CEPAC, mtu kuna miaka 12 banamutupa ndani.
Okubatiza kwa Anglicans Bakatuliki, omwana muto alina emyaka 12 ne bamukkiriza mu kukkiriza kwa bazadde be.
Anabatizwa kwa imani ya wazazi yake. Hapa haiko opération ya wazazi.
Bino si bya kika, si bya kika.
Haleluya. Mbinguni ni opération personnelle.
Okuwa mu ggulu operation ya ssekinnoomu.
Haleluya. Hatutaingia na wazazi.
Togenda kuyingira n'abakika.
Mzazi yako kama yeko njia ya kupotea, anapotea.
Omuzadde wo ayinza okuba ng'agenda kubula wabula.
Haleluya. Haleluya. Toka mwa ile. Achana na ile.
Va mu ebyo,
Wewe mwenyewe simama uamini.
yimirira okkirize ggwe mwennyini ssekinnoomu.
Na ile matendo naye kanaongea juu ya ule Paulo mwenyewe alikuwa anafungiwa.
Ate ebikolwa ebyo nga byogera ku Pawulo,
Wanahubiri, wanaomba, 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 maajabu inaonekana.
ne basaba ne basaba, ebyamagero ne bikolebwa.
Si Yesu alisema na alama zitafanya nini?
Yesu n'agamba n'obubonero, obubonero ne bukola ki?
Alama zitafanya nini kanisa? Naomba, wakaomba.
Pawulo ne basaba ne basaba.
Kama tu kunaongea juu ya maombi, bien-aimé, enda uombe.
Twogera mu kusaba, genda osabe.
Ndani ya maombi muna miujiza na miujiza.
Mu kusaba mulimu ebyamagero n'ebyamagero.
Haleluya. Ndani ya maombi muna minyororo kuanguka na minyororo.
Mu kusaba mulimu engeri okukutuka,
Haleluya. Lakini mbali ya maombi utabakia uko unatembea nyuma ya Mungu wa watu wengine, lakini wewe hautamuona wewe mwenyewe person.
naye awatali kusaba ojja ttambula mabega ga Katonda w'abalala, naye gwe tojja kumulaba ggwe mwennyini.
Haleluya. Unakasirika nini sasa?
Ki ekikunyiizizza?
Sucheke basi kama tuko pamoja. Unanikasirikia.
Sekamu oba tuli wamu, naye
Mimi nasema acha kutembelea nyuma ya maombi ya watu wengine.
lekeraawo okutambula emabega g'essaala y'abalala.
Watatuombea kule wanatuombeaka sana.
Batusabira nnyo eyo, batusabira nnyo buli lunaku ne batuteekako n'emikono.
Na kila siku wanatuwekeaka mikono. Basi Mungu unajua yote.
Katonda omanyi byonna, ffe batusabira n'weebaka n'ofuluuta, ogenda kufuna ebizibu.
Utapata magumu. Paulo walipoomba, misingi ya gereza ikatikisika, milango ikajifungula yeo yenyewe, kwa sababu Yesu alisema alama zitafanya nini?
Pawulo bwe baasaba, emisingi gy'ekkomera ne gikankana, emiryango ne gyesumulula gyokka, olw'ensonga Yesu yagamba obubonero bunaakola ki?
Zitafuatana na wale wenyewe kufanya nini?
Binaagoberera abo abakkiriza.
Kuamini. Haleluya. Eske Funguka juu yako.
Emiryango gigguddwa mu nnyumba yo.
Ama ingali tu inafungwa.
Oba buli wamu gyesibye, omwaka oguwedde gibadde gyesibye, tokkiriza guno omwaka bibeere nga bizeesibye.
Mwaka jana ilikuwa inafungwa na mwaka hii usikubali tena bakie nafungwa. Haleluya. Bwana anabakia Bwana, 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 Bwana.
Omukama, Mukama, Mukama, Mukama.
Hapa si nasema kwa mkama mwami.
Omwami,
Mwami, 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 mwami.
omwami, mwami, mwami, omwami wange, omwami wange.
Bwana yangu, Bwana yangu. Enda kumagoti.
Genda ku maviivi,
Haleluya. Enda kunini?
genda ku maviivi.
Magoti ya watakatifu wa Israeli Mungu.
Maviivi g'abatukuvu tegazaala ki? Kasiru.
Haleluya. Bibi yangu, bibi yangu, mke yangu, mke yangu.
Mukyala wange, mukyala wange, sigenda maaso, sikulaakulana.
Siendelee, sifanikiwe, sifikie nini na swende magoti.
Genda ku maviivi.
Haleluya. Tia magoti wapi?
Teeka amaviivi wa?
Tia magoti wapi?
Teeka amaviivi wa?
Kisha tuone.
Tulabe, tulabe,
Tuone. Haleluya. Tuache kusukumana.
tuleme kwesindiikiriza nti ono yaleetedde kino, ono yeesibako.
Ule mtu anaacha hiki. Ule njoo kile. Na wewe ushafanya hao nini?
Gwe okikoledde ki?
Ushafanya hao nini?
Okikoledde ki?
Unataka ageuke, eske na wewe ushageuka?
Oyagala akyuke, gwe wakyuka?
Amina. Bibi yangu, eske na wewe ushageuka?
Mukyala wange, mukyala wange,
Bwana yangu, eske na wewe ushageuka?
gwe wakyuka?
Mara ukikuwa kusikia haya, ukitoka mnosha fezereka yako yote.
Bw'oba muntu wa kuswala, wandivudde wano nga wenna oswadde, n'otuuka ewaka n'osaba n'osaba, oleme kuddamu kuswala ng'abo abaswadde leero.
Mara unafika kunyumba unaanza maombi. Juu mwaka kesho sifezereke tena, sawa ndio unafezereka leo. Ausikie haya pale.
Toswaddeemu yadde, ebigambo tebikutteeko.
Unasitakiaka tu wenzako, wewe haupendi kujiona.
Oloopereza banno ensobi n'oziteeka ku balala, gwe ne weeteeka ebbali.
Unaona saa yetu inaisha.
Olaba n'obudde bwaffe nga buggwayo.
Amina.
Amiina.
Mama amina eh.
Bamaama, amiina.
Papa amina eh.
Bataata, amiina.
Msijikasirikie.
Tuleme kwenyiigira, naye tubuulira enjiri ya Yesu yafa
Lakini tunahubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa na akafufuka siku ya ngapi?
n'azuukira olwakumeka.
Amina. Baada ya Paulo miujiza kufanyika, ule general wa prison hii si alionaka tangu niko.
Oluvannyuma lwa Pawulo ebyamagero okukolebwa, oyo genero w'ekkomera n'agamba, sikirabangako bukyanga mbaawo, mwe muli balala nnyo.
Bwana nyie mko watu wengine. Na wa Paulo akasema please mtu hata mmoja asifanye nini?
Pawulo n'agamba, omuntu yenna aleme kudduka, musigale mu kkomera.
Asikimbie, mubakie mu prison. Sasa anafika sasa ana watu wa namna gani?
Genero bwe yajja n'alaba ekkomera, n'abayita, musooke mujje muŋŋambe ekyama.
Akawaita mkuye kwanza. Mniambie secret. Secret ni nini?
Ekyama kiri ki kye mukozesezza?
Bakaanza kumhubiri.
Ne batandika omubuulira enjiri.
Biblia inasema bakahubiri na nyumba yake yote, nyumba yote bakaihubiri.
Bayibuli egamba ne babuulira n'ennyumba ye yonna, ennyumba ya komanda w'ekkomera.
Kisha huyu vile akasema mie nishaamini yangu yote.
N'agamba, nze nzikiriza.
Unaamini? Ndio.
Okkiriza? Nti ye.
Basi ile saa usiku twende kumai.
Essaawa ekiro tugende mu mazzi.
Haleluya. Mungu wanakutananaka naye saa ni saa.
Katonda basisinkana naye essaawa yonna, talinaako timing nti wano w'olina omusisinkana.
Hakuweke na wakati kusema oh saa ya hivi ndio takutanana naye. Haleluya. Mungu anaweza kutokelea usiku kama uko tayari unakutanana naye.
Katonda ayinza okujja ekiro bw'oba mweteefuteefu n'omulaba.
Anaweza kutokelea mchana kama uko tayari unakutanana naye.
Ayinza okujja ku makya bw'oba mweteefuteefu n'omulaba.
Sema amina. Na wakabatizwa kwa sababu walifanya nini?
Gamba babatizibwa olw'ensonga nti bakkiriza.
Waliamini. Jambo la pili ni kujua kutubu.
Ekyokubiri, okumanya okwenenya.
Amina. Baada ya kuamini tunaenda kuprosediri ya kutubu kwa kweli kusudi ubatiziwe.
Oluvannyuma lw'okukkiriza tugenda mu kwenenya n'okwejjusa tusobole okubatizibwa.
Haleluya. Ubatizo inakuya kututosha ndani ya hali fulani na kutuingiza mwali nyingine ya utakatifu.
Okubatizibwa kutujja mu mbeera ezimu ne zitutwala mu mbeera endala ey'obutukuvu.
Haleluya. Ukisoma habari ndani ya Matendo ya Mitume sura yake ya 2 na mstari wa 37, Petro iko anasema, watu wanamuuliza, ndugu zetu, tufanye nini kusudi na shia tufikie?
Bw'osoma mu Bikolwa eby'Abatume, Acts 2 paka 38, Peetero ng'agamba, abantu bamubuuza, "Booluganda, tukole tutya tusobole okutuuka?"
Petro akajazwa Roho akasema, tubuni dhambi zenu na mugeuke, na baada ya kugeuka mufanye nini?
Peetero n'ajjuzibwa Omwoyo n'agamba nti, "Twenenye ebibi byammwe ate mukyuke, bwe mumala okukyuka mukole mutya?
Mupite kubahari, mubatizwe.
Muyingire amazzi mubatizibwe."
Haleluya! Na nyinyi Simamishaka, unaamini Kristo?
Bakukkiriza, okkiriza Kristo?
Tubasha kufundisha vyenye utasema.
Bakuyigiriza bye banaakugamba, bw'otuuka wali ng'ogamba nzikiriza Kristo.
Naamini Kristo. Ni mapepo ya nguvu.
Nga bakunnyika.
Amina. Yes, niko original wa Anglika. Lakini mwache niwaambie ni mapepo za ajabu. Hii Church of Uganda hii.
Leka mbagambe, Church of Uganda, emizimu gyennyini,
Hii ni demon na demon. Haleluya. Ni pepo na pepo.
emizimu gyennyini giri eyo misambwa.
Amina. Jua kutubu.
Okubanga
Na kujua kutubu, ujue pia na kugeuka.
n'okumanya okumanya embeera entuufu ey'okukyuka, oleme kwenenya nga tokyuka.
Usijue kutubu tu na ujue kugeuka. Acha kutembelea ubatizo ya makondisio ya bapara.
Va mu kubatizibwa kwa condition, ebikwate.
Kuingia mbinguni hatutaingia tu ya bapara.
Tetugenda yingira mu bikwate.
Biblia inasema imefika saa baba hatachukua mzigo ya mwana wake na mwana hatachukua mzigo ya nani?
Bayibuli egamba kituusa akaseera taata tagenda situla mugugu ogw'omwana we, n'omwana tagenda situla gwa taata we.
Ya baba yake. Haleluya! Kila mtu atachukua nini?
Buli omu anaakola atya?
Mzigo yake.
Anaakwata omugugu gwe.
Kama ni kutubu, tubu dhambi yako wewe mwenyewe.
Bwe kuba kwenenya, weenenye ebibi byo mwennyini.
Kama ni kuamini, amini sawa wewe mwenyewe na ubatizwe.
Bwe kuba kukkiriza, kkiriza ggwe mwennyini obatizibwe.
Haleluya! Ufanye nini?
Okole ki?
Ubatizwe.
Obatizibwe.
Tunakungoya kubatizwa.
Tukulinze obatizibwe oba kubatiza.
Haleluya. Tunakungoya kunini?
Tukulinze mu kubatiza.
Wengine bila sema mimi nishakabatizwa.
Abalala bagamba nze bambatiza, nze bamala dda, nze bamala.
Mimi nishakabatiziwa mimi. Nilibatiziwa wakati ya Pastor Kasali.
Mu biseera bya Pasita Kasali eyo
Kasali.
ffe baasooka.
Kasali. Unajua ule Kasali ule bwana.
Omanyi Kasali y'ani?
Oh, mimi nilibatiziwaka wakati asijue kama Kristostomo mtu gani.
Nze nabatizibwa mu biseera bya gundi oli omugenzi.
Wengine wakati ya Padiri Sililo. Wengine sijue wakati ya nani. Iye. Twende pole pole. Tutafikia.
Tujja tuukayo.
Amina. Soyez les bienvenus kubatiziwa. Amina. Mungu akubariki.
Katonda akuwe omukisa.
Tuonane tena nyuma.